Rais Donald Trump wa Marekani ametangaza jana usiku kwamba serikali itanunua mapipa milioni 75 na kuweka katika hifadhi ya dharura, ikiwa ni mara ya kwanza katika miongo kadhaa kufanya hivyo. Rais Trump alichukua uamuzi huo baada ya bei ya mafuta Marekani kushuka hadi dola 37 chini ya sufuri kwa pipa, ikiwa ni mara ya kwanza kutokea katika historia kutokana na kudumaa kwa uchumi kwa ajili ya janga la corona. Hii ikimaanisha mafuta inauzwa bure, na Rais Trump amesema kwa vile wanapata mafuta hayo kwa bure, watanunua kila kitu wanachoweza kupata. Hata hivyo, bei ya mafuta katika masoko ya kimataifa haijashuka kwa kiwango kikubwa hivyo, ikipunguka kwa dola 2.5 na kufikia dola 25.57 kwa pipa mjini London. Baadhi ya nchi zimeanza kushuhudia kupunguka kwa idadi ya watu wanaofariki kila siku kutokana na maambukizi ya virusi vya corona, huku idadi ya wanaoambukizwa katika sehemu nyingi za dunia ikiongezeka. Kulingana na takwimu za chuo kikuu cha John Hopkins hapa Marekani, idadi ya maambukizi duniani imezidi kwa kufikia milioni 2,415,000, huku idadi waliofariki imepindukia 165,000. Hispania, nchi ya pili duniani yenye watu wengi walioambukizwa baada ya Marekani, imetangaza kuongeza muda wa watu kubaki nyumbani, lakini kupunguza baadhi ya masharti kwa watoto, wakati idadi wanaofariki kufikia 21,200 hii leo nchini humo. Na huko Uingereza idadi waliofariki ni asilimia 41 zaidi kuliko ilivyotangazwa na serikali hadi hivi sasa. Idara ya takwimu ya Uingereza inasema imeorodhesha zaidi ya watu 13,000 waliofariki kulingana na 9,000 waliotangazwa na serikali. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema kuna haja ya dunia nzima kuungana pamoja ili kulishinda janga la corona, la sivyo tutashuhudia hali mbaya zaidi bila ya kuwa na umoja. Akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari kupitia mtandao wa video, ameonya mataifa ya dunia kutoingiza siasa katika janga hili, lakini kufanya kazi pamoja wakati maambukizi yakiongezeka duniani. Tedros alitoa onyo hilo wakati mivutano ya kisiasa inaongezeka sehemu mbalimbali za dunia juu ya kufunguliwa tena shughuli za uchumi na biashara na watu kurudi kazini. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anayekabiliwa na mashtaka ya ulaji rushwa amefanikiwa kushikilia madaraka baada ya kufikia makubaliano na mpinzani wake Benny Gantz juu ya kuunda serikali ya dharura ya pamoja. Makubaliano hayo yatamaliza mvutano wa kisiasa uliokuwa ukiendelea kwa mwaka mmoja nchini humo na kufanyika uchaguzi mara tatu bila ya kupatikana mshindi. Taarifa rasmi juu ya jinsi viongozi hao watakavyoshirikiana madaraka haikutangazwa bado, lakini maafisa waandamizi wa chama cha upinzani cha Gantz wanasema Waziri Mkuu Netanyahu atabaki madarakani kwa miezi 18 kabla ya kumkabidhi mpinzani wake Gantz kwa miezi 18 mingine. Hadi hapo mkuu huyo wa upinzani, mkuu wa jeshi wa zamani, atakuwa waziri wa ulinzi na baadhi ya maafisa wake wa kisiasa watapewa nyadhifa za waziri. Na wananchi wa Lebanon wamerudi njiani hii leo kwa maandamano kupinga serikali, wakati bunge linakutana kwa kikao cha siku tatu kujadili juu ya sheria kadhaa muhimu kuhusiana na masuala ya fedha. Waandamanaji wakiwa ndani ya magari na wengine wakiandamana wamevaa barakoa, wanarudia madai yao ya kutaka serikali kuondolewa na kuwekwa watu wasiohusiana na siasa ili kupambana na ulaji rushwa uliosababisha uchumi wa nchi hiyo kudumaa. Maandamano hayo yaliyoanza tangu mwezi wa Oktoba yalipunguka nguvu mapema mwaka huu na kusita baada ya kuzuka kwa janga la corona.